Sasa huyu ni sister yake na pia sister yake ni mjamzito pia.
Mjamzito aje?
Ni mjamzito na mimi ndio baba wa mtoto.
Wa huyu tena. Ah, watoto wetu abana bakhwibula bulano mwamera murie. Ni nini hii sasa tena? Ni nini hii, maneno gani hii unanifanyia sahi?
Sasa madhe si madhe tulia.
Tawe, rulayo. Unachukuaje watoto mapacha wote uwapachike mimba?
Si mimi nawapenda, mimi nawapenda.
Mlipendea nini huyu kijana yangu? Mzuri na nini ametupa mama yake, angalia hali yangu. Sina hata tangu asubuhi
Si madhe.
Wewe mwenyewe ulinitupa.
sijakunywa hata chai. Wewe ulijua mimi ni mama yako? Wewe mwenyewe ulinitupa. Angalia sasa, hii ni vitu gani sasa umeweka kwa kichwa? Umeanza kukua hii genge yenye nasikia inaua watu huko Nakuru. Hii ni vitu gani hii umeweka kwa kichwa kijana yangu?
Madhe, nilikosa pesa ya kinyozi.
Hizi ni nini sasa hizi? Uki.
Na okay, hebu tueleze. Manake tuliacha kama wewe uko na mimba, sisi pia alikuwa na mimba. Sasa tuwezi jua sisi kama ashajifungua ama bado. Na wewe leo umekuja kwangu naona uko tu sawa, vipi? Sioni mimba.
Nikiwa kwa Mama Kevo nilikuwa nafanya kazi. Sasa unajua Mama Kevo situation yake, hawezi beba vitu mzito. Sasa nilikuwa namsaidia anabeba. Maji tunanunua huko far. Sasa sijui vile nikarudi home.
Hello guys, ni Raf hapa. Okay guys, before nianze, nashukuru sana mazee kwa the subs. Tumefika place inafaa. Na manze kama uko hapo na una watch this video or una watch my videos na hujawahi subscribe, please consider subscribing because kuna vitu mob zinakam this month, this new month yani. Manze usipitwe na hizi vitu. Na zinafunza pia. So keep watching our videos and please comment, share also our video. Yeah, ifikie watu wengi pia wa subscribe. Tuna aim to 20K subs. So leo niko hapa mtaa yangu, nimeamua kuita ni Neema ama ni Rehema?
Neema.
Neema, manze long time manze tumekawia kumuona. Sisi pia tumekawia sana sana sana, amepotea yani. Na guys, last time niliwaambia kwamba tumekawia. Watu wengi wamekuwa wakisema, oh, Neema na Rehema story yao imekuwa aje, Kevo kumeenda aje, Kevo ako wapi? So tumefuatilia manze, leo nikaamua kuita Neema. Na sasa niko naye hapa, tunataka kumhoji mbili tatu, tujue vile anaendelea. Ya, kwa sababu pia sisi pia tunataka kujua more kumuhusu, manake tumekawia sana kuongea naye. So Neema, mambo?
Poa.
Uko aje?
Mimi niko poa.
Uko poa? Maisha inakupeleka aje since tumekawia in long time?
Maisha si ngumu, si rahisi, iko tu hapo.
So okay, Mama Kevo anaendelea aje? Juu tulitoka hapo last. Okay, kuna wakati niliongea naye akaniambia sijui hayuko home.
Mama Kevo ako poa, but ako ocha.
Tangu aende home kupiga kura kwani hajarudi.
Hajairudi.
Mimi ama nani? Songe mbele. Hapo iko sawa?
Na jua.
Oh, hiyo jua. So unasema Mama Kevo?
Mama Kevo alienda ocha kuvote.
Alienda kuvote. Lakini si voting iliisha kitambo ama kurudi hajarudi?
Kurudi ndo hajarudi.
Hamuongei na simu ama mnaongeaga tu? Hajai kuambia siku anarudi.
Ananiambia hana haraka.
So kuna maisha yako inakupeleka aje ukiwa na Mama Kevo? Sijui kama bado uko huko ama ulitoka.
Mi nilitoka huko juu siku ya kuvote alienda na singekaa kwa nyumba peke yangu.
Oh. So wewe kama vile anaenda kuvote home ushago. Oh, ni kura yake ilikuwa ni ushago.
Kura yake ilikuwa ushago.
So kama tu uende, ulienda wapi? Ulienda home kwenu ama ulienda kutafuta, ulipata Kevo?
Nirudi home kwetu.
Home. Na Kevo kwani mambo na Kevo?
Kevo sijui alizima simu akahama. Sijui mambo yake sasa. 'Cause venye nilikuwa huko hajai kuja tangu ile siku yenye tu Mlikuja na yeye. Sijai muona tena, hata hajai call.
Hajai kupigia, na ushaienda place alikuwa anaishi kitambo?
Hajai. Eh, nilienda nikaambiwa hadi alihama one month ago.
Hiyo siku yani vile ulienda ndo uliambiwa alishahama.
Hata niliambiwa alishahama.
Oh. Na how about sisi tuliacha kama ame okay, vile tulikupeleka kwa kina Kevo, oh, sisi alienda home kwa mamako manake alikuwa msick. Vile ulienda nyumbani kwenu kutoka kwa Makevo, ulimpata sis?
Sisi sikumpata hadi mama alikuwa anadhani tuko na yeye huko. Mimi nikamwambia hapana. Sasa tujui kaa alienda na Kevo ama alienda wapi. Pia alizima simu.
Sis hayuko nyumbani.
Hayuko home. Mama ako na stress anajiuliza saa ako wapi.
Eh? Ama ameenda na Kevo?
Maybe sijui, labda hiyo ndio ilikuwa mpango yao waniache huko home waende na yeye. Cause mama aliniambia hiyo siku waliacha Kevo akakaa wiki moja akaenda huko home kwa na sisi. Sasa sijui kenye waliongea. Cause mama nilimuuliza walisikia kenye waliongea akaniambia hapana.
So ni kama wewe, ni kama okay, nyinyi wewe na madhe ni kama mnajua Kevo ndiye ako na sis.
Eh, tunajua hivyo.
Na okay, hebu tueleze. Manake tuliacha kama wewe uko na mimba, sis pia alikuwa na mimba. Sasa tuwezi jua sis kama ashajifungua ama bado. Na wewe leo umekuja kwangu naona uko tu sawa, vipi? Sioni mimba.
Nikiwa kwa mama Kevo nilikuwa nafanya kazi. Sasa unajua mama Kevo situation yake, hawezi beba vitu mzito. Sasa nilikuwa namsaidia anabeba. Maji tunanunua huko far. Sasa sijui vile nikarudi home baada ya wiki moja ikadisappear. Ball ikatoka hivyo.
So ulikuwa unafanya kazi ngumu nyumbani? Kazi kaa gani ulikuwa unafanya nyumbani kwani?
Kumbebea maji, pika, kubeba, yaani sinaelewa hizi vitu ngumu, kufua, hizo. Kila kitu tuseme tu ni mimi.
Na okay, siwezi laumu mama Kevo manake alikuwa anasema sijui mguu yake iko na shida, alikuwa amewekewa chuma. So angeweza kubeba vitu ngumu ngumu.
Eh.
So wewe ndio ulikuwa umepewa hiyo kazi.
Ange. Eh. Sasa nilimsaidia tu cause mother in law nampenda kama mama yangu. Sasa nikamsaidia tu.
So wewe hiyo ulimiscarry hapo hivyo kwa mama Kevo ama ulienda home?
Ah ah. Nilienda home nikakaa one week. Ikatoka hivyo. Inaniumanga lakini.
Pole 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 pole. Inauma yenyewe. Ama ni mambo na stress pia nilifanya ukae.
Hiyo stress, nilikuwa na stress mob sana najiuliza Kevo, mbona aliniacha na alinipromise, tuliongea poa. Na ndio maana ile siku nilidoubt hiyo siku mkiniacha huko. Nikasema ai, mi sibaki. But nani mnaniinsist tu cause nilikuwa namjua venye anakuwa. But I saw mpango ya Mungu.
Sasa unajua sisi tuliamua tu tukuache hapo manake hata mama Kevo pia alikuwa anasema tumwache Kevo kwanza akatafute kazi. Na mama Kevo pia ni kama alisema hivyo juu aliona chakula imeletwa hapo. Akasema basi hiyo inaweza kuwatosha nyinyi wawili mkiwa na yeye.
Yes, ilitutosha, ilitupush, but si kwa muda. Yeah, ikabidi tena turudi venye tulikuwa.
We. Na huyu Kevo anaweza kuwa ameenda hapo. Hujui marafiki zake? Place unaweza mpata labda.
Sijui na nyinyi by the si mngekuwa mnamuulizia mtafute aki.
Sisi vile tulitoka huko, okay, last time tulikuja kwa madhe, madhe akatuambia tukamtafute Kevo maana yake haja call. Last time yani vile tulikuja huko kwa mama Kevo. So tulienda huko place vile unasema ulienda kumtafuta huko place alikuwa anaishi. Sisi pia tulienda huko. Tukaambiwa huyu jamaa alishatoka. Alihama. Sasa vile alihama, wao wenyewe hao majirani wake hawajui place alihamia.
But alihama mchana ama usiku?
Sasa sijui huyo aliniambia tu waliona tu vitu zinatolewa. Kuna wenye alisema sijui alihama jioni jioni hivi. Unaona? Vitu zake zilikuwa zinatolewa na yeye pia alikuwa hapo. Sasa hatuwezi jua ameenda wapi.
Kwa hivyo tu mambo yake ni ngumu.
Na vile umekuwa na yeye hapo kwake, haujai kuwa na hata na namba ya rafiki yake hata mmoja?
Hajaitikia kunipea namba ya rafiki yake hata. Hata kushika tu hivi simu yake unaangalia saa. He? Hauwezi.
No, sis je, sis okay, marafiki za sis yako nayo labda wanaweza kuelekeza place sis yako.
Labda sisi Wanasema wajuu. Nimeulizia hadi mwenye wanakuanga best friend ya sizi yangu. Waliambia pia huyo alizima simu hadi alikuwa ndani ya home. Ambia yuko.
So ni kama umeenda ukabadilisha namba. But that is not good at all. Manake Kevo alikupea mimba, sasa akaenda akakubwaga nyumbani kwao. Na yeye mwenye unajua hii kwa poa kama angekuwa anatuma pesa kidogo.
Hata kama akam. At least
Si ndio atume hata pesa kidogo, hata kama akuji, hata kama ameamua kukaa na sizi yako, atume pesa kidogo, si ndio? Sasa sisi pia tumechoka, tulitafuta, tumetafuta, tumetafuta. Ndio last time nilikuwa nataka nikuje kwa madhe hapo hivyo huyo mama Kevo, but aliniambia ati asha travel ako nyumbani. Na wewe pia akasema wewe pia umeenda kwenu.
Baba.
Sasa hakuna mwenye tungeendea. Mimi pia nikasema wacha tu ni tutulie kwanza tungoje madhe akuje. Sasa vile wewe unatuambia madhe bado hajarudi. Ama ameamua tu kubaki ushago.
Maybe. Mzee alisema huku sa Nairobi. Mtoto wake ndo huyo hataki kuongea na yeye alishaenda. Anafanya nini Nairobi?
Na sasa wewe, okay, kama wewe umeamuaje kuhusu Kevo?
Mimi mambo yangu na Kevo tumeishana hivyo cause sahii sina mimba yake, siwezi rudi huko. Tushamalizana hivyo sasa.
So yeah, I think hiyo umeamua vizuri. Sasa kama mambo na Kevo umekatilizia hivyo, it is better ufocus na life yako, si ndio?
Sasa na focus na life yangu. Nitafute job, ni hustle, ni push maisha.
Je, sasa Kevo saizi in case sijasema atakutafuta, but in case umpate Kevo, ni kitu kaa gani hivi unaweza mwambia? Ama in case Kevo awatch hii clip, kitu kaa gani hivi unaweza mwambia?
Mimi kenye naweza mwambia kenye alifanya si poa, but God atamjudge. But kenye yako na mwisho tu mawe, waendelee kupush na sizi yangu na wish you all the best.
Na sisi pia unamwambia nini place alipo?
Sisi kwenye huko, rudi home mama anakuulizia. Nataka kujua kama ulijifungua ama bado. Pia mimi niko worried about you. Na I'm sorry kenye nilikufanyia.
So una feel sorry for what you did, si ndio?
Eh.
Hiyo ni mzuri. But manze pole sana kwa vitu. Mimi nilikuwa nime expect nakuja kuona kama maybe ushajifungua ama labda uko almost kujifungua, but habari ndio hiyo umetupiga nayo kwamba umemiscarry, but huwezi jua kazi zenye ulikuwa unafanya yenyewe kama zilikuwa ngumu, hiyo nayo inaeleweka. Lazima uta miscarry na hiyo mambo na stress. So shukrani sana kwa kukubali kufika hapa. Na sisi pia in case of anything utakuwa na tucall, hey Raf, tuko hivi na hivi, kama unaweza pata msaada pia, si ndio? Kama kuna kitu mahali tunaweza help, tutakupigia ama utatupigia utueleze, then tutakufikia, si ndio? Ama maybe kama maybe uone Kevo, huyo Kevo mwenyewe mpate, just usiwaambie Kevo tunamtafuta, wewe tupigie tu tukuje place yako. Kama labda sisi akwambie place wako, wewe tuambie tu, tupe hiyo direction tufike huko, si ndio? Tuweze kujua, tunataka kujua sisi maisha yake iko aje, maanake tunaweza kaa tuko hapa hivi na labda maisha ya sisi iko kwa shida, si ndio?
Walai.
Maanake
Kama venye tulikuwa naye hatukuwa tunakulanga. Sasa sijui kama sahii anakulanga.
na sasa hiyo ndio shida, na unajua sisi yako ako ball. Sasa ndio maana tunataka kujua place alipo kama ako safe au la. Maanake mwenye ako na mimba si anafaa kula.
Anafaa kula mara 4 kwa siku.
Sasa unaona kama mimi sijaisikia, sijaijua kama ni mara nne kwa siku, but mimi kitu najua wanafaa kula vizuri, hawafai kufanyishwa kazi ngumu, si ndio? Like
Na stress asikuwe nayo kama mimi. But mi simwombii mabaya. Sisi kwenye huko lakini we come home. Mama anakuulizia.
So madhe, okay, madhe anataka akuje home ama madhe anataka tu kumuona?
Anataka akuje home amuone venye anaendelea.
Yeah.
Unajua mama ako na stress. Amembebea mjukuu, anashinda sasa alijifungua ama bado. Na mimi nataka kumuona, nimemiss.
Oh. Wewe pia unataka kumuona sisi?
Eh.
Okay, unajua Kenya ni ndogo, binadamu hupatana, milima ndio haikutani bana. Lakini sasa place walipo labda either wako hapa within Nairobi ama wamehama, hatuwezi jua. Maybe wamehamia town nyingine, hatuwezi jua. But one day niko sure sisi atakutafuta. Si ndio?
Atanitafuta.
Huwezi sema, unajua saizi bado, okay, in case bado hajajifungua huyo Kevo na pia labda hajapata kazi, Kuna place atapata ile uzito, atatafuta mamake tena, si ndio?
Si ndio?
So mimi kitu naweza kuadvise ni kwamba manze, saizi achana vile umesema umeachana mambo na Kevo, achana nao kabisa.
Mbona nimeshafunga hiyo chapter, nimefunga kitabu na nikachoma.
Wewe yeah, funga, yeah, funga kabisa, funga kabisa, usiwahi fikiria mambo na Kevo. Na pia Sis ukimpata mwambie Sis pole kwa chenye ulifanya. Mjue hiyo mambo na relationship yenu na Kevo imefanya.
I think labda hiyo ndio ilikuwa kiboko yangu, Mungu alikuwa ananipiga.
Yeah, labda hiyo ni punishment yenye Mungu amekuchapa, lakini sasa umelearn hiyo lesson.
Ah, nimelearn. Najua mtu analearningi na lesson yake.
Sasa
Kama usipo learn, huwezi jua makosa yako.
kabisa. Sasa hiyo experience ushaipata na sasa saizi hata ukue uko kwa mpata maybe mtu, please just focus na huyo mtu na I hope mtakuwa poa, si ndio? Saizi we ng'ang'ana tu na life yako, shughulika na kazi yako, kazi yenye utapata. Maybe saizi hujapata job, si ndio?
Sasa sijapata.
Ndio unatafuta. In case upata job, just focus na hiyo job yako, usirush kwa relationship saizi. Juu unaweza rush tena upate ball kabla hata hujapata ule utamu wa hiyo kazi umepata, si ndio?
Thank you.
Kwanza jenga life yako na hiyo, in case utapata kazi, jenga life yako. Fanyia mama kitu unafaa kumfanyia, juu unajua wasichana wako mostly wana support mama.
Yeah.
Support mom. So ukijifeel sasa hapa nimetosha kwenda ku usimambo, usitafute mambo na sijui kudate nini nini boyfriend, kuoleka, tafuta a serious man mwenye future yake.
Mimi nasemanga atajileta.
Sasa okay, atajileta, lakini tafuta sasa, usi accept tu. Watu wengine waga ni wanatakaga tu kuharibu life ya watu. Like sasa tuseme huyo Kevo. Just ukipata mtu mwenye unaona huyu naye life yake ana focus mbele, enda na huyo, si ndio? Okay, so thank you so much mazee kwa kukuja. Wacha tumalize hii video yetu na hapa. So guys, thank you so much mazee guys. Mmesikia vile Neema amesema kwamba Rehema hayuko home mazee, alitoroka ameenda na Kevo. Hivyo ndo anajua ameenda na Kevo na hajui place Kevo ako saizi na Neema na Rema ako. But Neema hapa alikuwa tulimwacha kama kobol and juu ya kazi mob amefanya pale kwa kina Kevo alipata miscarriage. Sasa manze haikuwa kupenda kwake, but maybe Mungu hakuwa amempangia, but tunasema tu tunashukuru Mungu kwamba ako kwa afya mzuri na ako kwao saizi. So guys, thank you so much for watching and make sure you subscribe kama huja subscribe.